Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku yetu ya sita ya mfungo wetu wa siku 40 kwa ajili ya kufungua mwaka na kusema na Mungu na kusikia kutoka kwa Mungu kwa habari ya mwaka huu 2023. Lakini leo tunayo nafasi tena kwa ibada hii kuwa na ibada kuu ya shukrani kwa ajili ya kuimaliza wiki yetu njema. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ni desturi ambayo Bwana ameitengeneza ndani ya mioyo yetu kushukuru na kuona kwamba wiki si ya kawaida na si kawaida kwa yote yaliyotokea. Lakini namba moja, tunaenda kusikia ile prayer point yetu ya leo katika mfungo wetu wa leo. Tunaenda kusimama katika prayer point gani? Alafu baadaye tutaenda katika maombi ya shukrani kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Na leo tunaenda kumwambia Bwana atutoe katika roho ya utumwa. Ndani ya mwaka huu tunakataa utumwa. Na nataka tuende tukasome katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23. Maandiko yanasema hivi: hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Tunaona ni roho hii ya utumwa ambayo wana wa Israeli walikuwapo katika nchi ambayo mara ya kwanza ilikuwa si utumwa, lakini mara baada ya Farao, maandiko yanasema mara baada ya Farao asiyemjua Yusufu kuingia, ndipo utumwa ulipoanza. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli walikuwepo kwenye nchi ile, hawakuja kama watumwa, lakini ikatokea tu wakaanza kuwa watumwa kwa sababu alikuja Farao na Farao na Farao mwingine, halafu akaja Farao asiyemjua Yusufu akasema hawa ni akina nani? Akawa yeye mwenyewe hawaelewi, akawaweka kwenye utumwa. Kwa hiyo sasa wana wa Israeli wakajikuta ghafla wako kwenye maumivu ya utumwa sana. Naongea na mtu mmoja nataka nielewe, yule ambaye hakuwa maskini, sio kwamba alikuwa hana fedha, alikuwa tu ana fedha tu, lakini ghafla akajikuta imetokea tu kazi amepoteza, mabiashara imeingia hasara, akajikuta yuko katika utumwa wa kutokuwa na fedha ama utumwa wa madeni. Kwamba mara ya kwanza alikuwa hana madeni kabisa, ghafla utumwa ukaingia. Ndio wana wa Israeli walianza kupokea mateso ya utumwa ambayo yalikuwa yanatumikisha maisha yao, hawakuwa huru tena. Mimi sijajua ni kwa mahali gani ambapo unajiona kabisa ujumbe huu ni wako, kwamba haupo huru. Kuna mtu mwingine ni mtumwa kwenye ndoa yake, mtu mwingine ni mtumwa kwenye uchumi wake, mtu mwingine ni mtumwa kwenye kazi anayoifanya. Anafanya kazi nzuri yenye jina zuri, lakini ndani kuna utumwa mkubwa sana. Anafanya bila furaha kwa sababu ndani kuna utumwa mkubwa sana. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mzigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Mungu anaingilia kati kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa, ambapo mimi ninamuomba Roho Bwana asubuhi ya leo kwamba upako ule ule na nguvu ile ile iliyoenda kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa iwe kwako leo, na mwaka huu usiwe mwaka wa kutumikishwa tena. Kwa hiyo tunamsihi Roho Bwana ya kwamba huu ni mwaka ambao hatutaona utumwa tena. Maandiko yanaeleza ya kwamba hawa wana wa Israeli walipoondolewa katika utumwa hawakuona utumwa wao tena. Na ndivyo ambavyo itakuwa kwako, hautaona utumwa tena. Yamkini umetumikishwa kwa magonjwa, umekuwa ni mtu wa kunywa dawa, mtu wa kufuata masharti, umekuwa ni mtu wa kwenda hospitali kila siku, unakuwa ni mtu wa appointment za madaktari. Huo ni utumwa. Bwana akakutoe kwenye huo utumwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 9, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Maana wana wa Israeli walikuwa katika uchungu wa moyo kwa ajili ya ule utumwa mgumu. Unaweza ukawa unanielewa mtu mmoja mahali hapa ambaye na wewe unapitia uchungu wa moyo kwa ajili ya utumwa mgumu ambao unaupitia. Mkini ikawa ni madeni, inaweza ikawa ni uchumi, inaweza ikawa ni ndoa ama mahusiano, lakini ni uchungu mkubwa sana unapitia kwa sababu ya ule utumwa mgumu. Mtu mmoja anaweza akawa anapitia ndoa iliyokuwa na mateso, ni uchungu mkubwa unaendelea, ni utumwa kwa sababu unatumikishwa. Na ndivyo hivyo mwingine anaweza akawa anapitia hali ya uchumi mgumu sana, ambapo akikaa huku ni madeni, huku kodi, huku ada, huku hiki, ni utumwa mkubwa. Katika jina la Yesu, Bwana akutoe kwenye huo utumwa leo, na mwaka huu hautakuwa mwaka wa kutumikishwa tena. Sasa nataka uangalie hii, kuna neno moja nimeliona hapa katika kitabu cha Kutoka, hiyo hiyo sura ya 13 ule mstari wa 3. Maandiko yanasema Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Nataka ulishike hilo, nyumba ya utumwa, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Angalia, nataka uangalie maneno mawili hapo. Namba 1, nyumba ya utumwa. Namba 2, nguvu za mkono wake, kwamba Bwana aliwatoa. Kumbe kwenye nyumba, nyumba ni picha katika roho, kwamba mtu anaweza akawa yuko kwenye nyumba fulani, amefungiwa hapo katika utumwa wa madeni, nyumba amefungiwa katika utumwa wa kukosa amani, huna amani, nyumba umefungiwa katika utumwa wa magonjwa, umefungiwa katika utumwa, katika nyumba ya utumwa wa hofu, wasiwasi na mashaka. Bwana akakutoe huko leo. Bwana asikuache ukae tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba hiyo nyumba ya utumwa ambayo wana wa Israeli walikaa kwa muda mrefu, Bwana alienda kuwatoa kwa nguvu za mkono wake. Ile nguvu ya mkono wa Bwana iliyowatoa wana wa Israeli katika nyumba ya utumwa ikawe kwako leo katika jina la Yesu. Na mwaka huu wote uwe ni mwaka wa kuona neema ya Bwana, kutolewa kwenye utumwa na kutembea kwenye hali ambayo hautakaa tena kwenye nyumba ya utumwa. Nimeeleza sana utumwa unaweza ukawa nini. Nimeeleza unaweza ukawa ni magonjwa, unaweza ukawa ni utumwa wa madeni, inaweza ukawa ni utumwa wa mahusiano, unatumikishwa tu, utumwa wa mahusiano, unakuta kabla ya uchumba haijafikia kwenye ndoa ushaachana tena, unajikuta katika ndoa unapitia mateso, unajikuta mara mme hajatulia ama mke hajatulia, mara unakuta ni utumwa ule. Bwana akakutoe katika utumwa katika jina la Yesu. Lakini nimependa kwamba hii lugha ya picha inampa mtu nguvu ya kujua kwamba upo kwenye nyumba. Hata Kutoka ile 20 mstari wa pili anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Nyumba ya utumwa ni lugha ya picha ambayo inaonyesha mtu aliyefungiwa, mtu aliye ndani, mtu anayepitia mateso. Kama Bwana wangu aishivyo, huo utumwa ukakutoke leo. Tenda kuomba, na mwaka huu hautakuwa mwaka wa utumwa tena. Itakuwa ni mwaka wa mwanzo wa kumshuhudia na kumfurahia Bwana kutoka katika utumwa wako. Bwana wangu aishivyo na akubariki sana. Lakini pia kabla sijaenda kwenye maombi ya kututoa katika utumwa, na tutashika sadaka zetu leo maalum ya kutoka katika utumwa. Tunatoka katika hali ya kutumikishwa. Kile kilichokuwa kinakutumikisha kiondoke, kisirudi tena. Na huu mwaka uwe ni mwaka wa kiagano, kwamba utumwa uliondoka mwaka huu na utumwa hautarudi tena. Na kuna namna ambapo Bwana anaenda kuondoa utumwa hata kwa kizazi chako. Unakuta ule utumwa wa madeni, ule utumwa wa kukosa amani, hata watoto wako hawatakutana nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu yamkini hata huo utumwa ulio nao kuna mahali ulitokea.
Kwa hiyo wewe unachora mstari katika ulimwengu wa roho. Kwa leo utaachilia sadaka ya kuchora mstari katika ulimwengu wa roho, ya kwamba utumwa mwisho kuanzia leo, na utashuhudia. Nataka mtu mmoja ashuhudie ya kwamba kama ni utumwa wa kukosa amani, amani itaanza kuja. Kama ni utumwa wa ndoa, utaona mafanikio, furaha kwenye ndoa inaanza. Utaona tu kama ni uchumba unaanza kustabilize sasa, unaanza kuona mambo yakisimama na ukiona mambo yakiwa na mwelekeo. Vyote utaviona kwa uaminifu wa Bwana na utamshangaa Bwana. Tenda kuomba sio muda mrefu. Lakini kabla sijaenda kwenye kuomba kwa habari ya utumwa, niongelee tu kidogo kwa habari ya sadaka za shukran, mioyo ya shukran na tendo la shukran. Nataka unielewe vizuri sana kwamba sadaka ya shukran ambayo huwa tunaitoa kila siku ya Ijumaa kumshukuru Mungu ni sadaka inayoonyesha imani ya kwamba haukupata fursa ya wiki nzima ama mafanikio ya wiki nzima kwa akili yako. Hiyo unautengeneza mwenendo wako wa baadaye na Bwana atakutukuza. Kwa kuwa umemuona Bwana amefanya kila jambo ndani ya wiki hii, ndio maana unayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Kwa shukrani ni tendo la imani, ni tendo linalosema Bwana, ninaamini si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yako. Kwa tunaenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu. Maandiko yanaeleza yeye anayeenda mbele za Bwana kwa dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayemtukuza, naye autengeneza mwenendo wake wa baadaye, nami nitamtukuza. Sasa angalia, tunatengeneza mwenendo wetu wa baadaye kwa shukrani. Tunatengeneza kuhudumiwa kwetu kwa baadaye kwa shukrani. Tunapoenda mbele za Bwana tunamwambia Mungu ni kwa neema tu, si kwa nguvu zetu. Kwa Bwana anatengeneza mwenendo wetu wa baadaye. Lakini sadaka za shukrani, moyo wa shukrani na tendo la shukrani huwa linaamsha vitu vilivyolala, huwa linafufua vilivyokufa, huwa vinahuisha, vinaleta utele wa mahali palipopoa sana, mahali palipokosa tumaini sana. Bwana huamsha roho ya utele mahali hapo. Sasa nataka twende mbele za Bwana kama ilivyo kawaida ya kwamba tunamshukuru Mungu na kumwambia Bwana asante, kwamba si kwa akili zetu tuko hapa, si kwa fahamu zetu kwamba hizo ndio zimetufanya tuwe hivi tulivyo, wala uzima wetu sio kwamba eti ni kwa sababu tulikuwa tuko makini sana. Haimaanishi ya kwamba amani iliyopo ndani yetu eti ni kwa sababu tulikuwa na akili nyingi. Si kweli, ni kwa neema na rehema. Ndio maana tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Nataka twende mbele za Mungu tukajiweke wakfu kwa ajili ya mfungo wa leo katika siku yetu ya sita, ya kwamba hatutatembea kwenye utumwa, na mwaka huu hautakuwa mwaka wa utumwa tena, utakuwa ni mwaka wa kutoka katika utumwa na itakuwa ni historia. Lakini pia tutaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu asante kwa ajili ya wiki hii. Twende mbele za Mungu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako nikisema asante, kwa sababu kila mtego wa adui uliowekwa na kutufanya kuwa watumwa, ukatuingiza kwenye nyumba ya utumwa. Yamkini mtoto wako huyu alitegeshewa akawa mtumwa wa dhambi, mtumwa wa uzinzi, mtumwa wa uongo, mtumwa wa kila aina. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, roho ya utumwa ituvuke kama vazi. Roho ya utumwa imvuke mtoto wako huyu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka uhuru. Ninatamka uhuru katika jina la Yesu. Maana huo utumwa wa magonjwa, huo utumwa wa kukosa amani, huo utumwa wa mawazo na msongo wa mawazo, huo utumwa katika uchumi, hautamuona mtoto wako huyu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, asante kwa mafuta unayoyaachilia katika ibada hii kumtoa mtoto wako katika roho ya utumwa. Kuanzia leo yeye ni huru. Na katika mfungo huu, e Bwana, unaenda kutengeneza uhuru usio wa kawaida kwa mtoto wako huyu. Hatatumikishwa tena katika utumwa wa dhambi, hatatumikishwa tena katika utumwa wa magonjwa, hatatumikishwa tena katika utumwa wa uchumi, utumwa wa madeni, hatatumikishwa tena katika hali ya kukosa amani, hatatumikishwa tena katika hali ya kutokuwa na furaha. Utumwa huo unamng'oka leo katika jina la Yesu. Naamuru utumwa ukuvuke kama vazi kwa jina la Yesu. Ule msongo wa mawazo Kuachie katika jina la Yesu. Yale magonjwa ya kuachie katika jina la Yesu. Ile hali ya msongo wa mawazo ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hali wao yoyote mbaya iliyokushikilia na kukufanya kuwa mtumwa na kukufanya kuwa mateka, ninaamuru hiyo hali ikuachie leo katika jina la Yesu, na uwe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana milango na malango viko wazi. Mtoto wako huyo atatembea kwenye mbaraka, kwa sababu ile hali ya utumwa hataiona tena, waliomtumikisha hatawaona tena, mateso na uchungu wa utumwa hautakuwa dhidi yake tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka ukombozi dhidi ya maisha yako, ninatamka kufunguliwa dhidi ya maisha yako, ninatamka kuwekwa huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa mkono wako, asante kwa nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai. Na hata mtoto wako aliyeshika sadaka ya kutoka katika utumwa, Baba, unapoiangalia sadaka ile ukaitakabali, ukaipokee, ifanyike manukato katika kiti chako cha enzi, ikafanyike ukumbusho kumtoa mtoto wako huyu, yeye hata uzao wake, kinyume na roho ya utumwa, kumtoa kabisa katika roho ya utumwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hata ile nyumba ya utumwa imtoke kwa jina la Yesu, akatoke kwenye hiyo nyumba na hata ingia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni kawaida kuja mbele zako kwa shukrani siku ya Ijumaa, tukizibeba sadaka zetu za shukrani, tukiongozwa na mioyo ya shukrani na kufanya tendo la imani la shukrani kukutolea wewe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wiki nzima, tumeuona wema, tumeuona uaminifu wako Mfalme. Tunaomba kibali chako cha rehema na neema kitufunike na nguvu zako e Bwana zituatamie, tutembee kwenye ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka baraka hata kwa ajili ya partners wetu wa huduma hii, e Mungu aliye hai. Natamka neema ya kuinuliwa kwao, natamka neema ya kufunguliwa kwao, ukafungue milango na malango e Bwana, ukaachilie upako wa fedha wakapata kusimama katika huduma hii ya kuwa partners kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukawape neema, ukawape rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka baraka pia kwa kila anayeshikilia sadaka yake ya fungu la 10 kuachilia katika madhabahu hii. Baba, ninaomba neema yako imfunike na rehema zako Bwana kutoka juu zikafungue milango na malango na kumkemea alaye mazao ya mashamba yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kuwa mtoto wako huyu ameichagua madhabahu hii, mahali penye udongo wenye rutuba, kwa ajili ya kupanda mbegu katika ibada mbalimbali. Roho Bwana, ninaomba neema na rehema zimfunike mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya ibada ya leo, kwa ajili ya ibada ya kushukuru Mungu aliye hai. Asante pia kwa ajili ya ibada ya leo, ikiwa ni siku yetu ya 6 ya mfungo wetu wa siku 40. Baba, nalitamkia jina lako sifa, heshima na utukufu. Nalitamkia jina lako nguvu na ushindi, na katika jina lako Yesu Kristo, ambalo ndilo jina tulilopewa na damu tupasalo kuokolewa kwalo, ninalitamkia jina hilo sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki. Na wewe unayeumwa, natamka uponyaji kwako. Pokea uzima wakati huu, pokea uponyaji wakati huu. Na mara baada ya kusema maneno haya ya uponyaji, angalia mahali hapo ulipokuwa unaumwa, halafu niambie nini kimetokea. Ipo nguvu ya Mungu ambayo inakuhudumia na umepona kwa jina la Yesu. Na wewe uliyekuwa na msongo wa mawazo, angalia vile ambavyo ninaongea, upako wa Roho Mtakatifu unakuja mbele yako na kukufungua katika kifungo cha msongo wa mawazo. Wewe ambaye ulikata tamaa pia, angalia hivi ninavyoongea, hii sauti na nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inakufungua mahali hapo katika jina la Yesu. Wewe ambaye una uchungu katika uchumi, unapitia hali mbaya ya uchumi, ninatamka kufunguliwa kwako na utamuona Bwana katika jina la Yesu. Amen. Basi utashika sadaka yako.
ambayo utaiachilia. Hizi sadaka unaweza ukaziunganisha zote kwa pamoja, afu kaituma sadaka yako, lakini kule kwenye message ukaniambia kwamba sadaka hii ni kwa ajili ya ibada ya leo ya mfungo, lakini pia ni kwa ajili ya shukrani, na mimi nitatamka neno la baraka. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka kwenye zile namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.